William Ruto ulisema haupangwingwi, haupangwingwi. Nyinyi ni watu wa kupangwa, sisi hatupangwingwi. Hiyo ndio ilikuwa slogan, hatupangwingwi. Umepangwa, Gen Z wamekupanga, ma Gen Z wamekupanga. Umebadilisha mawaziri. Hii ni safari ya tatu, safari ya tatu, safari ya tatu kubadilisha mawaziri. Ni kupangwa, si kupangwa. Ukakuja na stori ya Adani, umepangwa, imesimama. SHA ukakuja nayo, umepangwa, imesimama. Hatupangwingwi. Yaani mpaka saa hii hujaelewa mahali unatoka na mahali unaelekea ni wapi. Msicheze na Wakenya. Don't joke with Kenyans. Wale Wakenya walikuwa wakati wa Uhuru Kenyatta na wale wa saa hii ni tofauti kubwa sana. Alafu unaona wanaenda 2025 na hiyo spirit. Wanaenda na 2025 spirit wakiwa na nguvu. They are energized. Eti sasa umeleta Kabogo, Lee Kinyanjui, Mutahi Kahiga, Mutahi Kagwe. Uliondoa mlima. Mbona uongei mambo ya Kithure Kindiki? Kwani Kithure Kindiki hakuwa na impact in Mount Kenya? Imebidi uanze kutafuta Kabogo. Unajua Kabogo was a reject, he was rejected na watu wa Kiambu. Vile vile Lee Kinyanjui. Kinyanjui was rejected na watu wa Nakuru. Sasa wewe tunakuonea chini. Naona unajaribu kuleta Kinyanjui. Alafu Susan Kihika ako pale, kusikuwe na hiyo mifurutano so that you can cool the ground, ikae sijui nini. Wachana hizo story. It's not about these appointees. This tactic you are using ni ile imepitwa na wakati. Kenya ya sasa hivi hawajui hata Kabogo ni nani, hawajui hata Lee Kinyanjui ni nani, Mutahi Kagwe hawamjui ni nani. What they understand is Ruto must go. That is the language. So ingine ya kung'ang'ana hapa, sijui unazunguka hapa left right center. Wachana na hizo story mzee. Utapangwa, hii utapangwa. Hii miaka umekuwa urais, eh? Afadhali ungekuwa Eldoret North MP. Eldoret North MP. Hii urais unapeleka gari mpaka kwa mtaro, unairudisha kwa barabara tena inaenda mtaro ile ingine, eh? Alafu unashika steering inakataa kupiga. Gari inakataa kukickstart, eh? Ni kunoma mazee. Urais, urais. Hey, inahitaji umakinifu. Mtu si wa kujipiga kifua. Mtu ako tayari kupambana katika hali na mali. Uwe na akili nzuri, uangalie your advisors. Imagine you have Moses Kuria as your advisor, economic advisor. Where are we? Where are we going as a country? Eh? Bado utapangwa. Unajua kupangwa yenye itakuwa 2025 itakuwa noma sana, na tumekaribia uchaguzi. Unaona hujaleta hata IEBC. IEBC bado tunakutegea, tunakusubiri sana. Hiyo story ya IEBC yes kawia sana, na sisi tunaangalia. IEBC lazima iwe in place, na si tafadhali. Hiyo itakuwa kama finance bill. Ile maandamano inakuja sababu watu wakubali tukae bila IEBC in the country. Hiyo ni kuhujumu demokrasia ya wananchi. Katiba inasema IEBC inafaa kubuniwa ikae in place 3 years to elections for good preparation. Tell us how are we prepared for 2027 general elections without IEBC? Hiyo si anarchy unataka kuleta Kenya, hiyo si war. Hata ukichaguliwa, tuseme umechaguliwa kama kuna mtu atakubali hapo? Tutaamini kuwa you did craft business. Na watu mkiona vita imekuja kutokea Kenya sababu ya uchaguzi, kuwa mnaangalia mwanzilishi wa hii maneno. Mwanzilishi sasa ni huyu hataki kuleta IEBC. Hiyo ndio inaletanga uhasama, tamaki. We are not going to sit and watch this happen. Kenya ni nchi imesoma, wasomi wako wengi. Ukiongoza watu lazima ufanye consultations. Lakini kunoma, wewe utapambana kweli, utawezana na hii maneno? Hata Egypt wameangalia hiyo maneno, UK wameangalia, Britain, and everyone is watching this. Look at it. You just get this information right.
There is shock across the political divide after Uhuru Joined the government and named his side of the cabinet secretaries. Akina Mutahi Kagwe, akina Lee Kinyanjui. I'm seeing people like Ledama Olekina now saying he has agreed that now Kenya belongs to tribe. Sijui Olekina kama ametoka Los Angeles kwenye walikuwa wameenda na Ruto, ama ametoka Addis Ababa kwenye walikuwa wamelipiwa trip ya AUC na Ruto. I don't know. But these people, when they were going that road, I told them that mtazunga mtanikuta hapa telling you the same thing. That in this country, these people, the ruling class, Ruto was not different from them. Alikuja tu kudanganya watu wa dynasty. Ruto has been a dynasty in his entire life. Ruto hakuna pahali amewahi gonga kutafuta kazi. Alichukuliwa na Moi akiwa university, akapewa kazi. He doesn't know what is the meaning of hustle. Ni venye tu unasikia unajivalia tu ngozi ya kondoo. Unakuja unaambia watu, "Oh, I'm a hustler like you people." He has never been a hustler. He has been part of them. That's why he's going for them one by one. Akaendea Raila, leta watu wako, unataka wangapi? Weka ndani. They do their business. Raila akapangwa energy, akapangwa treasury, akapangwa Hustler Fund na hizo zingine. Uhuru pia amepangwa yake. If you look clearly and critically, these people, they have an intelligence. From the after Gen Z movement, they know that 2027, yuraga ikiaga, that Kenyans are ready to put this nonsense to end. And they will not accept it. They wield the power. They wield it. Nasikia ile kuzuia power isikae itoka hiyo side. They wield it kabisa, wa make sure it haitoka. That's why if you look at the recent appointments, all of them, including akina Mwangi wa Iria, including who, it's not about merit anymore. It's about who and who can help us to wield this power. Who can help us to drive the narrative of tribalism. Hii kabila haitupendi, hii kabila haitupendi. As we wield the power among us. That's the people who have been appointed in the recent appointment. I told you, the power belongs to the people. Other countries are doing it, including the countries that they were like ruled by monarch, akina Syria. Inabidi watu walikuwa kings, haungewaambia kitu, they are running away from the people because the people are realizing that it's the only them who can change their country. Watu wa juzi walikuwa wananiambia hapa hivi, endelea kupiga kelele, Wakikuyu mtakaa opposition for 50 years. My friends from Luo Nyanza wenye tumekuwa nao kwa hii journey, sasa walikuwa wamefikiria wameingia government. There is nothing like that. Ni watu wachache tu pale hivi, then nyinyi mnaambiwa nyinyi attack wale, attack wale, my friend. I told you, my friend, if by 2027 we don't change this country, forget it. It's as simple as that. I'm telling you, these people have the intelligence after the Gen Z movement. They know that Kenyans, they don't want to hear anything. It's change and change and change and change alone. That's what the country wants. A change. My friend, right now, if you are a teacher, na hizi pesa zote yenye unakatwa na hujui kwenye zitaenda, my friend. Hata plot Kenya you cannot buy. Kwa sababu plot zimeenda juu, kwa sababu kuna watu wanaweza ingia tu mahali, anashika tu pesa, anaenda anawekelea mahali. Anashika tu taxpayers money, anapeleka mahali. Anashika taxpayers money, anaweka mahali. That's why even cost of living has gone up. Hii Nairobi and its environ, sijui kama kuna hata mwalimu wa high school anaweza nunua ploti 5 million, alipage na nini? With all these deductions and taxes going up, kila kitu inaenda juu. But kuna watu unasikia wananunua islands in other countries. Islands, my friend. That's what I'm telling you. It is either we make a choice as Kenyans, not as Kikuyus, not as the Luos, not as the Kalenjins, not as the Maasais, not as any other tribe, but as Kenyans. By 2027, we send out a message as Kenyans that hii lineage yote ya Kanu, because all these people are from Kano. If you look at Ruto, diehard Kanu. Uhuru, diehard Kanu. Raila, diehard Kanu. Kalonzo, diehard Kanu. Gachagua, diehard Kanu. The five of them, my friend, they will still regroup. Mi naona watu wakisema, maybe wananiuliza, Majuzi, what about Kalonzo? Okay, but let me tell you, there is a 99.9% chances that he will also join them. Ama kama hatawajoin mchana, atawajoin usiku. If hata Gachagua, I'm telling you for free. Kama hatawajoin mchana, anawajoin usiku. These people, they have one thing in common and they wield the power from the common mwananchi. Unaona hiyo kuwield the power from the common mwananchi, they will do it kabisa. Then sisi hapa natukana Odhis ako Kondele ati sijui Kipkorir from Kuresoi, Ananiambia majuisi serikali yenyu na nani? Na nani? Look at the people who have gone to that government, the recent all appointments. Uniambie ni yenyu na nani na wapi? My friend, it's either we change this country or we perish like fools.
Ukikaa hivi ufikirie mambo ya President Ruto ama zile promises amekuwa akiwekea Wakenya since before election and after election, you'll always be shocked. For example, one of agenda ambayo imekuwa highlighted kwa gazeti leo ni venye alipromise Wakenya kuwa atakuja kupigana na dynasty. Aliwa promise kuwa dynasty ni baya, dynasty tutaimaliza, dynasty imekuwa imechukua hii nchi, ndio wamefanya tusitajirike, ndio wamefanya tuteseke. Wakenya wakamkubali. Saa hizi as we are speaking, dynasty wale alikuwa analifaa kama dynasty, akina Odingaism, Railaism, akina the likes of Kabogoism, wote wako kwa serikali yake huko bedroom. And very unfortunate ni kuwa hajawahi napata nafasi hata moja ya kuappoint mama boga ama baba boga. The other thing mimi nakumbuka sana, alitupromise kuwa before Christmas tutakuwa tunaogelea kwa Nairobi River. Tutakuwa tunaenda huko tunavua samaki, tunaogelea, tuna relax huko. It's very unfortunate that sasa Christmas is one day tufike, but Nairobi River is still filthy. Iko na mess. Sometimes we have a very lying president.